Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi na hii ni Morning Trumpet. Utakumbuka hivi karibuni kumekuwa na tukio muhimu kabisa. Makamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu alifanya uzinduzi rasmi wa kikosi kazi cha kukabiliana na wadudu waharibifu wa mazao na mazingira, na hii ni makusudi kabisa katika kuhakikisha kwamba mazao na mazingira vinabaki salama. Maana katika kukabiliana na wadudu unaweza kujikuta unayaharibu pia mazingira. Lakini hapa studio tumewaalika wataalamu kutoka shirika la kimataifa la hifadhi ya mazingira na wanyama WWF, ili kujua ni kwa namna gani wao wamejipanga kupambana na viumbe waharibifu wa mazao na mazingira. Lakini kabla sijaenda kwao, nikumbushe tu pia kwamba hivi karibuni tumekuwa na ripoti kutoka Babati kuhusiana na nzi weupe wanavyoathiri mazao ya mboga mboga. Hebu kwanza tuende kule Babati, alafu tutarejea hapa nikutambulishe kwa wageni wetu.
Azam News imefika katika mashamba ya wakulima maharage machanga na kushuhudia zao hilo likiwa limeharibiwa na wadudu hao, ambapo inaelezwa na wakulima kuwa wanapopeleka sokoni zao hilo hukataliwa kutokana na kutokuwa na ubora unaohitajika.
Maharage ya machanga tunatumia gharama nyingi sana, kwa sababu kuna wadudu wanaingia kwenye maharage ambao tunatumia dawa mara mbili kwa wiki kupiga. Halafu tukiacha kupiga dawa, ukikosea kupiga dawa, maharage yanakuwa reject.
Mdudu fulani wanamuita white fly, ni nzi fulani mweupe, huwa anashambulia sana kwenye majani, yani kwa nyuma anashambulia sana swala la majani ya green beans. Kwa hiyo inakuwa mkulima kupiga hatua kama hujapiga dawa inakuwa ni tatizo kubwa.
Kwenda kuuza, kuna kitu tunachokiita reject. Ukipeleka reject hulipwi kabisa, kwa hiyo inakuwa shida.
Usafi wa shamba la maharage machanga unatajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kutokomeza mazalia na uwepo wa wadudu hao, kama anavyozungumza mtaalamu wa kilimo Geoffrey Malimwengu.
Nzi weupe unatakiwa uspray dawa walau kila baada ya siku 3 kama umeshaingia shambani, kuua ile seko angalau mara 3 mfululizo. Ukipiga leo baada ya siku 3 unapiga tena, baada ya siku unapiga tena, walau unapunguza ile population yao.
Inashauriwa na wataalamu wa kilimo kutopanda maharage machanga kwa kuchanganya na mazao mengine ili kuepuka changamoto ya inzi mweupe. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Asante Helen Kawiche. Taarifa hii ya Helen Kawiche ndio inasababisha tukutane leo hapa na Dr. Severini Kalonga, karibu sana. Huyu ni meneja wa rasilimali na ushirikiano kutoka WWF, hii ni shirika la kimataifa la hifadhi ya mazingira na wanyama.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia ameambatana na Dr. Lawrence Mbwambo, meneja wa mambo ya sera na programu ya misitu kutoka WWF. Karibuni sana.
Asante
Naam,
Asante sana.
sana.
habari hii kutoka kwa mwenzetu wa Babati, bila shaka ndio hasa tunapozungumzia masuala ya viumbe waharibifu wa mazao na mazingira, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Tutafahamu pia WWF ni nini, japo ni shirika la kimataifa la muda, lakini si vibaya tukalifahamu na shughuli zenu. Lakini nianze na swali hili kwamba kwa nini sasa tunakuja na programu hizi za kukabiliana na wadudu hao ambao kimsingi wamekuwepo tangia muda, sio? Ni kwamba wameongezeka ama ni kitu gani? Labda tuanzie hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tushukuru sana kwa fursa hii tuliyopewa ili tuweze kuwashirikisha Watanzania maamuzi tulionayo kama shirika kuhusu wadudu vamizi na wageni. Ni kweli wadudu hawa wamekuwa kuwapo tangu muda mrefu, lakini kumekuwa na changamoto nyingi. Kwa nini ni sasa, sio wakati huo? Changamoto mojawapo ni pamoja na uwezo na wataalamu wa kuweza kutambua wadudu hao mahali walipo, lakini la pili limekuwa pia utashi wa kisiasa wa serikali yenyewe. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa nini sasa ni kwamba imefika wakati sasa serikali imeamua kujitoa, imeamua kuonyesha kwa dhati kabisa kwamba inachukua hatua madhubuti, na hiyo ni dalili ya dhahiri ya wazi kabisa kwa serikali ya awamu ya tano kwamba inachukua maamuzi na inatekeleza.
Na bila shaka sasa unazungumzia pia hata hatua ya Mheshimiwa Makamu Rais ya kuzindua kikosi kazi kwa ajili ya kushughulikia vitu hivi. Naam, Dr. Mbwambo, hawa wadudu tuliowaona unawafahamu, sio?
Siwezi kusema na wafahamu kwa majina kwa sababu mimi si mtaalamu wa wadudu, lakini wadudu kama hawa ndio tunaozungumzia wanaoharibu mazao ya mashambani na misitu pia.
Wa wadudu.
Ndio.
Naam, kabla hatujaenda kuifahamu vizuri WWF na mkakati wake, unafikiri aina hii ya wadudu mnaweza mkawadhibiti vipi, labda kwa mfano kama sehemu ya mpango wa WWF?
Wadudu kama hawa unaweza kuwadhibiti hasa kwa kuwa na kilimo bora. Ukiwa na kilimo bora na ukatunza mazingira ya shambani vizuri, wakati mwingine unaweza ukaepuka wadudu kama hawa, kwa sababu wakati mwingine wadudu kama hawa wanakuja na mbegu unazopanda shambani. Lakini pia kutumia utaalamu kama tulivyosikia mtaalamu yule wa kilimo alikuwa anazungumzia kutumia dawa ambazo zimethibitishwa. Ingawa wakati mwingine changamoto ni kwamba wadudu hawa kwa sababu ni wageni, wakati mwingine wanapozuka inakuwa si rahisi sana kujua dawa. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengine wanapiga dawa haifanyi kazi kwa muda kidogo, ndio wanaweza kusema tunaweza, kwa sababu ndio maana ni wadudu vamizi, mara nyingine wanakuwa wageni kabisa kuja.
Unaweza ukapiga dawa kumbe dawa ile ni chakula chao.
Exactly. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto hiyo mpaka uwe kabisa unawafahamu, walishajitokeza mahali na umepata uzoefu, ndio unaweza ukasema dawa hii. Lakini kwa viumbe vamizi mara nyingi inakuwa ni majaribio fulani hivi ya kupata dawa halisi ya kukabiliana nao.
Hebu tuifahamu kwanza WWF, alafu pengine maswali yanaweza yakawa yanajibika umo kwa mumo. Karibu Dr. Mbwambo.
Asante sana ndugu mtangazaji. WWF ni shirika la kimataifa ambalo lina husika na hifadhi ya mazingira, lakini hasa likijikita kwenye bioanuwai ya mimea na bioanuwai ya wanyama. Shirika hili lilianzishwa mwaka 61 mpaka 62 kule Switzerland, na makao yake makuu yako pale Gland. Na kuanzia mwaka 62 shirika hili lilianza kufanya kazi na Tanzania, lakini kwa kuwa na miradi ya hifadhi hasa ya wanyamapori kwenye maeneo ya hifadhi za wanyamapori, lakini pia ilikuwa inaangalia hasa kuna aina za wanyamapori ambazo zilikuwa zinaonekana kuwa katika hatari kama faru.
Hatari ya kutoweka, sio?
Kwa hiyo kwa miaka hiyo kukawa na miradi maalum ya kuangalia faru. Lakini mwaka 92 ikaanzishwa programu sasa ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ikiendeleza kazi zile ambazo zilikuwa zinafanywa kutoka WWF Switzerland, na kwamba ikaanzishwa programu ya Afrika Mashariki ikiangalia pia, bado ilikuwa inaangalia hifadhi ya wanyamapori, na ndio miaka hiyo ilikuwa inafanya kazi za kuanzisha hifadhi kama za Tarangire miaka hiyo, na ilikuwa inafanya kazi pia huku Selous hasa kuangalia tembo ya. Na mwaka 2004 ikaanzishwa rasmi sasa ofisi ya WWF Tanzania ambayo sasa ina mkurugenzi wake mkazi, na sasa imejipanua zaidi, inaangalia programu za misitu, inaangalia mazao ya bahari, inaangalia maji baridi, mito na maziwa, lakini pia inaangalia kama nimeshazungumza misitu, tunaangalia pia nishati na wanyamapori. Kwa hiyo imejipambanua sasa zaidi kutoka kwa wanyama peke yake, wanyamapori, na kuingiza sasa sekta zingine kwa upana wake zaidi. Na makao yake makuu kwa Tanzania kwa hapa Dar es Salaam. Sasa hivi tuko pale mtaa wa Kiko huku Mikocheni.
Naam, Dr. Severin, una cha kuongeza kidogo bila shaka?
Naam, asante. Nimshukuru sana mwenzangu Dr. Mbwambo, amefafanua vizuri sana. Niongeze tu kidogo hapo kwenye huo utangulizi. WWF kama shirika la uhifadhi la kimataifa limepitia hatua kadhaa katika kuhakikisha kwamba inaboresha jitihada za uhifadhi. Kama alivyosema awali kabisa, miaka ya 60 walikuwa na hifadhi, nguvu nyingi zilikuwa katika uhifadhi wa wanyamapori, hasa hawa wanyama wakubwa, tembo na watu wengine.
Faru.
Lakini baadaye wakafikiria kuweza kufanya uhifadhi katika uhalisia wa mazingira yote kwa ujumla, sio kuangalia tu wanyamapori, lakini mazingira yote kwa ujumla, akiwepo mwanadamu.
Kwa maana ya kwamba maendeleo ya mwanadamu yanajichanganya vipi na maendeleo ya viumbe hai wengine. Na ikaja kuleta mabadiliko makubwa zaidi wakati wa mkutano wa Rio de Janeiro kule Brazil mwaka 1992. Mkutano wa Umoja wa Mataifa ulioongelea maendeleo na mazingira. Hapo ndipo wakaleta hiyo mtizamo kwamba lazima tuangalie maendeleo ya binadamu yanaathiri vipi mazingira na binadamu akiwa sehemu ya mazingira. Sasa tunafanyaje ili liweze kutekelezeka? Ndio akaanza kuimarisha hizo ofisi za programs, amesema mwenzangu, ofisi katika nchi mbalimbali, lakini hasa nchi zile ambazo ina bioanuwai ya hali ya juu ambayo pia iko katika hali tete. Tanzania ikawa mojawapo. Mwaka 2004 ofisi ikaanzishwa, lakini katika kutaka kuimarisha utekelezaji wa mkakati huu katika ngazi ya kimataifa, lakini uje katika ngazi ya nchi husika. Na hapo tukatengeneza jitihada nyingi hapa nchini, lakini hivi karibuni tumetengeneza mpango mkakati wa utekelezaji wa hili kuhakikisha kwamba binadamu anaishi vizuri na mazingira, kwa maana ya kwamba mazingira, rasilimali, maliasili imsaidie binadamu kufanikiwa. Nitakuja kuongea zaidi kuhusu mpango mkakati tulionao baadaye.
Neno bioanuwai tumelitumia, linaweza kuonekana kama limezoeleka, lakini tafsiri yake ya moja kwa moja inaweza isieleweke kwa kila mmoja. Dr. Mbwambo.
Banuai ni ule wingi wa viumbe vya aina mbalimbali katika eneo moja.
Yaani ni sawa na kusema ekolojia, sio?
Ikolojia ni eneo ambalo viumbe wanaishi na sisi tunaishi katika ikolojia tofauti tofauti.
Wanaishi.
Lakini kwa mfano labda nitoe mfano rahisi. Ukisema Tanzania tuna makabila 200 labda na 50. Kwa hiyo bayanuai yetu kwa maana ya makabila ni kubwa, kwa sababu tuna makabila mengi mengi.
Diversity.
Diversity kwa lugha hiyo ya Kizungu. Kwa hiyo una huo ukanda mkubwa, upana mkubwa wa aina mbalimbali za vitu. Unaweza ukawa pia na diversity kubwa ya products kwa mfano. Sokoni kuna maharage, kuna mahindi, kuna nini. Una choice kubwa katika kutaka kuchagua.
Ni bioanuwai.
Ndio bioanuwai. Kwa hasa katika hii tunazungumzia hasa katika viumbe na mimea.
Viumbe hai.
Ndio.
Sasa leo tunazungumzia viumbe wageni, wavamizi, waharibifu, lakini wenyewe wana haki ya kuishi, sijui. Mpango ukoje wa WWF tunapozungumzia sasa viumbe waharibifu wa mazao na mazingira?
Yeah, asante ndugu mtangazaji. Kwanza nianzie kwenye mpango mkakati tulionao kama ofisi WWF Tanzania. Mpango huu ni wa 2015 2020. Mpango huu unaainisha wazi kabisa kwamba katika jitihada zetu zote za uhifadhi tuhakikishe kwamba viumbe vinakaa katika hali ya asili. Sio kuishia tu kwenye hali ya asili, lakini vikae katika mahali pake inapotakiwa. Kwa maana ya kwamba kama kuna kiumbe yoyote mgeni pale, sio mahali pake, anapaswa ashughulikiwe ili yule ambaye anatakiwa kuwepo pale abaki. Na hilo ni lengo kubwa, na tunataka kuhakikisha kwamba kama ofisi ifikapo mwaka 2030 mazingira yetu, rasilimali zetu, maliasili yetu iko katika hali ambayo ni salama, lakini kwa kuzingatia ustawi wa mwanadamu kiuchumi, sio kwa mwanadamu tu pale watu wanapoishi kwenye mazingira hayo, lakini pia kuhakikisha ustawi wa uchumi wa taifa letu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Sasa kwa sababu tunazo jitihada ya kazi hizo za kuhakikisha kwamba wadudu vamizi na wageni hawana mahali kwa mazingira yetu, ndipo hapa sasa tunaona muingiliano wa moja kwa moja na kikosi kazi hiki ambacho kimezinduliwa Ijumaa iliyopita. Na sisi kwa kweli tumekuwa katika jitihada zote hizi, tunafanya kazi na washirika mbalimbali, washirika wa maendeleo wa ndani na wa nje, lakini hasa tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali, na hii inajidhihirisha wazi kabisa tangu wazo la kutokomeza wadudu vamizi na wageni limeanza, sisi WWF tumekuwa sehemu.
Mkutano wa kwanza umefanyika Arusha tarehe 4 mwezi wa 9. WWF ilialikwa na ilikuwa sehemu ya ule mkutano, na katika mkutano ule kati ya maazimio ilikuwa ni kuunda kikosi kazi. Kikosi kazi hiki kiweze kupata muda wa kufanya tathmini, wadudu hawa wako wapi, maeneo gani, na wana athari ipi kwa mazingira katika shughuli zote za kilimo, wanyamapori.
Na ni moja kati ya mikutano hiyo, sio? Ambapo mheshimiwa alizungumza.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kikosi kazi hicho kikaundwa na tumefarijika. Ijumaa iliyopita Mheshimiwa Makamu wa Rais ameweza kuzindua hicho kikosi kazi. WWF tulikuwa sehemu ya hiyo sherehe ya kuzindua kikosi kazi. Kwa hiyo tuko pamoja na shughuli zetu tunazozifanya kweli zinahusiana moja kwa moja na kuhakikisha kwamba tunatokomeza janga la viumbe vamizi na viumbe wageni.
Hebu tuone habari hii wakati Mheshimiwa Makamu wa Rais akifanya uzinduzi wa kikosi kazi cha kukabiliana na viumbe wageni waharibifu wa mazao na mazingira.
Wataalamu mnajadiliana, huyu kaleta scientific.
Makamu wa Rais ameyasema hayo Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa kamati, huku ujumbe mkuu ni kuitahadharisha kamati hiyo kutumia vyombo vya habari kuhabarisha wananchi. Lengo ni kuonesha ukubwa wa tatizo.
Vyombo vya habari mshiriki kikamilifu kulisema hili. Ni muhimu kama nilivyosema, haya mambo kuwekwa kwa lugha nyepesi kama alivyosema dada Grace pale, ili wananchi waelewe. Lakini pia ni muhimu kuonesha ukubwa wa tatizo lenyewe, orodha ya viumbe walioko kwenye hatari au orodha ya viumbe waliohamia na wale ambao walioko kwenye hatari kutoweka. Lakini pia kikosi kazi, mtakapofanya hii kazi, shughuli zenu zionekane, tuzione kwenye TV. Kuwe na vipindi maalum ambavyo TBC au wengine watakaotaka waoneshe, na sio kuonesha tu mko kwenye mikutano, wataalamu mnajadiliana, huyu kaleta scientific name, huyu kaleta nini, huyu nini. Tukuoneni kule kwenye field na mnatuonesha hii hapa ndio hatari ilivyo, kama alivyokwenda Makamba akawa hakuogopa simba kule. Kwa hiyo na nyinyi muende huko huko.
Mara baada ya kuapishwa, mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Ezekiel Mwakalukwa akasema wapo tayari kutafuta taarifa sahihi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, ambapo mtendaji mkuu wa Wakala wa Misitu Tanzania TFS akionya si mmea wala mdudu atakayehamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ni kazi ya kubwa ambayo tumepewa ya kufanya tathmini na kutambua mimea na viumbe vyote vamizi katika nchi yetu, lakini pia kuja na mkakati wa kudhibiti viumbe hivi vamizi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tumepewa, lakini nina faraja kwamba kamati iliyoteuliwa ni kamati kubwa, imesheheni wataalamu na watu wenye uzoefu. Tunaweza tukashirikiana kwa pamoja kufanya kazi hii. Lakini kikubwa alichokigusia Mheshimiwa Makamu wa Rais katika hotuba yake ni kwamba wizara na taasisi zote ziko tayari kutoa ushirikiano, na sio wizara tu na taasisi za kiserikali, lakini pia hata wadau wengine wa maendeleo. Kwa hiyo ni faraja pia kusikia katika michango yao wapo taasisi ambazo zina taarifa nyingi. Kazi hii ni rahisi sana kutekelezeka endapo unapata taarifa. Kwa hiyo tumefarijika kuona kwamba zipo taarifa nyingi. Kazi yetu itakuwa ni kufuatilia, kuzipata hizo taarifa na kuzifanyia kazi.
Sasa viumbe vamizi wametishia sana uwepo wa viumbe ambao tuliozoea wa asili. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri hii ili kila mtu ashiriki. Tunategemea kwamba jamii itashiriki kwa kutoa namna yao ambayo wamekuwa wakipambana na ongezeko au uvamizi wa mimea au wanyama katika maeneo yao. Lakini ni fursa nzuri pia kwa serikali kujipanga na kuweka mkakati ambao utasaidia kwa muda mrefu kukabiliana na ongezeko la mimea vamizi katika maeneo mbalimbali ili kunusuru hali za kiuchumi, kimazingira, lakini afya ya jamii kwa ujumla wake.
Makamu wa Rais akakitaka kikosi kazi cha kitaifa kutambua kuwa wamepewa jukumu kubwa la kusimamia suala hili kikamilifu na wafanyakazi kulingana na hadidu za rejea walizokabidhiwa, ili mwisho wa yote kuwe na matokeo chanya ya kazi mliopewa na taifa.
Naam, hii ni kamati maalum ya kukabiliana na Viumbe vamizi na uharibifu wa mazao na mazingira iliyozinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Uzinduzi wa kamati hii una maana gani kwenu, ambao WWF ni taasisi ambayo imekuwepo kwa muda ikifanya shughuli zinazofanana na hizi? Leo kamati inazinduliwa, ina maana gani kwenu Dr. Mbambo?
Asante ndugu mtangazaji. Kamati hii imekuja wakati mwafaka ambapo tumeona katika mazingira kwa mfano ya maeneo yaliyohifadhiwa ya wanyamapori kumekuwa na mimea vamizi ambayo inawafanya wanyama wanaondoka maeneo yao yaliyokuwa ya kawaida ya malisho na kukaa katika maeneo ambayo sio sahihi kwao. Na tunaona sisi kama shirika la kimataifa tuna kazi kubwa ya kusaidiana na serikali kukabiliana na wadudu na viumbe vamizi ambao wanahatarisha maisha ya viumbe wengine ambao wako hapa nchini. Kwa hiyo sisi kama WWF tumejipanga kufanya kazi na serikali, na kama alivyosema Dr. Kalonga, malengo yetu ambayo tunayo kwenye mpango mkakati yale yanalenga kabisa pia katika kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sehemu rafiki ya viumbe na wanadamu hapa Tanzania. Kwa hiyo tuko katika wakati mzuri sana wa kushirikiana na serikali kusaidiana kiteknolojia pale ambapo tutahitajika, lakini ni kweli kabisa kwamba tunafurahi kwamba ni wakati huu ambapo serikali imeunda kikosi hiki na tuko tayari kufanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba kikosi hiki pia kinapata takwimu na taarifa sahihi za wadudu na mimea na viumbe vingine ambavyo ni vamizi hapa nchini.
Umesema kumbe na mimea nayo inavamia.
Na mimea inavamia, ndio
Inaota mahali ambapo si kwake.
inaota mahali ambapo si kwake. Labda ni kwa mfano yale magugu maji pale
Aha. Yale yalikuwa mavamizi yale.
Yeah, Lake Victoria.
Lake Victoria, ni mtu tu atakuwa alitupa ka kijiti.
Kijimbegu fulani.
Yes. Sasa viumbe vamizi wana hiyo tabia ya kuzaliana sana katika mazingira ambayo sio ya kwao. Yaani wana uwezo wa kujiweka katika mazingira mapya na kuyatumia haraka haraka, wanazaliana kwa haraka sana, na kwa sababu ni sehemu ambayo hawakuwepo, wanakosa maadui pia wa kuwapunguza. Kwa hiyo wanaongezeka haraka haraka sana. Kwa hiyo hata mimea, kuna mimea ambayo ikipata eneo ambalo labda limefyekwa, mbegu zake zikidondoka pale tunasema wana colonize haraka sana lile eneo la wazi. Yani wanalitumia.
Kama magugu maji yalivyo colonize ziwa Victoria.
Wanalitumia kwa haraka sana.
Na pasingefanyika juhudi, bila shaka ziwa lingekufunikwa kabisa lile.
Ndio. Kwa hiyo mimea pia inavamia, kama nilivyosema, yako maua. Kwa mfano kama unasafiri kwenda Dodoma, ukitoka Kibaigwa kabla hujafika kwenye ile ranch kule mbele, hapa katikati wanapolima sana alizeti kuna maua meupe mengi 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 mengi. Yale hayakuwepo miaka labda 15 iliyopita. Ni mapya pale na yanasababisha nyasi zisiote. Kwa sababu na pia yatakuwa na hatari ya kupunguza sana rutuba kwenye mashamba ya wale wananchi pale. Kwa hiyo yanakuja labda na maji kwenye mito, yanaweza yakawa yanatoka sehemu mbalimbali.
Popote.
Lakini kama nilivyosema, yanamwaga mbegu nyingi kwa wakati mmoja na kufanya uharibifu kwa wakati mmoja. Kwa mfano, hata nzige, ukiona wale nzige wakidondoka kwenye shamba la mahindi,
Mahindi hayabaki.
ni dakika 15 20 wakinyanyuka hivi, ni visiki vimebaki.
Shamba limeisha.
Kwa hiyo wako, tunasema wako very aggressive katika kutumia rasilimali ambayo iko katika maeneo yao ya karibu. Na viumbe wale ambao wako pale wa pale wa siku nyingi wanapitwa haraka sana na hawa wageni, kwa sababu wanataka kutumia hiyo fursa.
Na mwisho wa siku watalazimika kuhama.
Ndio hiyo sasa. Kwa mfano wanyama pori wakikuta majani yaliyoota pale sio,
Sio ya kwao.
wanatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa ile ni shida hasa katika hifadhi zetu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni wakati mzuri sisi tufanye kazi na serikali, sisi kama wahifadhi wa mazingira na bioanuwai, kushirikiana jinsi ya kutokomeza na kupunguza uvamizi huu katika mazingira.
Tuone sasa uzoefu wa WWF, mtafanya nini kwa uhalisia katika kukabiliana na mimea wavamizi na waharibifu na wadudu au viumbe, tunaweza kutumia neno hilo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli sio kwamba tutafanya nini, tumekuwa tukifanya na tunaendelea kufanya.
Mmekuwa mkifanya.
Kwa sasa tuna mradi ambao tunafanya kazi na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu kuhifadhi misitu ya karibu na Dar es Salaam, misitu ya Vikindu, Pugu, Kazimzumbwi kwa ajili ya utalii asilia. Kati ya kazi tunazofanya katika mradi huo ni kutokomeza viumbe vamizi au nyemelezi. Kwa kama alivyosema Dr. Mbwambo, sisi tutaendelea tulivyokuwa tukifanya na kutumia uzoefu tulionao kutoa taarifa na takwimu kwa kikosi kazi na hata kwenye mkakati huo utakaoandaliwa kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa lenye tija. Hiyo iwe ni historia kwamba tulikuwa na viumbe vamizi Tanzania. Lakini kwa kweli niweze pia kuchukua nafasi hii kuipongeza sana ofisi ya Makamu wa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, lakini pia Mheshimiwa January Makamba kwa kusimama kwa dhati kabisa kulileta hili mbele na wadau wameweza kulikamata ili tuweze kufanikiwa.
Suluhu.
La sivyo tungekuwa tunakaa kimya. Sisi kama shirika lisilo la kiserikali tuna jitihada zetu, lakini hatuwezi kufika kila mahali. Lakini tuko tayari na tunatoa ahadi hiyo kushirikiana na serikali na wadau wengine wa maendeleo kuhakikisha kwamba tunatekeleza juhudi ya jukumu hili.
Bila shaka mtakumbuka stori ya magugu na ngano. Haikuwa rahisi kuyachambua magugu kutoka shambani. Ilibidi magugu na ngano vivunwe vyote kwa pamoja na uchambuzi ufanyike pamoja. Sasa katika kukabiliana na wadudu hawa na mimea wavamizi, mazingira yanabakije salama? Ili nalo ni jambo la kuzingatia bila shaka, kwamba usije ukajikuta unashughulika na wadudu na mimea wavamizi na kuyaharibu kabisa mazingira. Dr. Mbwambo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli unapotumia teknolojia mbalimbali kukabiliana na viumbe vamizi unatakiwa kuchukua tahadhari sana za kimazingira, kiuchumi na kijamii, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapelekea athari kubwa katika kukabiliana na mdudu. Kwa mfano, ukajikuta umetumia dawa ambayo labda inaweza ikatiririka kwenda kwenye mto, au unataka kuua miti iliyovamia chanzo cha maji, lakini katika kuiondoa ukataka kuua shina lake labda kwa kutumia dawa fulani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa unapovitumia uwe na taarifa za kutosha kwenye athari yake katika mazingira. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na taarifa za kutosha kwamba dawa hii tunayopiga kwa ajili ya nzige hawa ni dawa ambayo katika mazingira haina athari. Kwa hiyo lazima uangalie unapokabiliana na tatizo, uone kama unaweza usije ukaanzisha tatizo lingine.
Haina madhara.
Kwa mfano, kama ni miti imeota mahali, labda badala ya kutumia dawa kuiua, unaweza ukaitumia, kwa sababu wakati mwingine pia sio kila kiumbe vamizi kinaleta athari, unaweza ukakitumia.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni miti imevamia mahali, unaweza ukaamua watu wapate kuni. Kwa hiyo inaondolewa kwa njia ya matumizi na si kwa njia ya kuiharibu kwa kutumia kemikali.
Ya kuteketeza.
Kwa hiyo hii inahitaji utaalamu na inahitaji mashirikiano na wadau mbalimbali wenye uzoefu na utaalamu mbalimbali katika kukabiliana na viumbe na mimea vamizi.
Naam, karibu. Unataka kuongezea hapo
Kidogo inawezekana kweli magugu na ngano wakati fulani vikatoka ili tuweze kupata kitu kingine kizuri, ndugu mtangazaji. Lakini namna nyingine ambayo tungeweza kuifanya, kwa sababu inaweza kukuta ngano ina thamani zaidi labda wakati mwingine.
kuliko magugu
Kwa hiyo tukishajua hasa ni kiumbe yupi ambaye anataka kuvamia ngano yetu, tunaweza katika hatua ile ya awali kabisa hajaanza kutoa maua, tukamdhibiti.
kamdhibiti.
Tunachukua yale maua kabla hajatoa mbegu, yanaondolewa na yenyewe inang'olewa pale, inateketezwa. Tunaweza tukaacha ngano yetu ikiwa salama. Kwa hiyo zipo njia nyingi kwa kweli ambazo tunaamini kikosi kazi kitatupa mwongozo mzuri, na hiyo ndio itatuongoza kuhakikisha kwamba tunaondokana na hili janga.
Uzoefu wa WWF katika kushughulika na masuala ya mazingira na usalama wa wanyama na mimea, kuna wenyeji ambao wako huko katika jamii huko, mnapokutana na wao, nao pia wana uzoefu wao, wanaweza wakawa na taaluma ya asili ya kukabiliana na changamoto kama hizo. Ni kwa kiasi gani huwa wanapata nafasi ya kuweka uzoefu wao kama wenyeji?
Asante ndugu mtangazaji. Nilivyokuwa nikisema kwamba shirika hili limekuwa linafanya mabadiliko makubwa kuboresha namna ya kufanya uhifadhi, ni pamoja na kujumuisha jamii inayozunguka maeneo hayo ya hifadhi. Tuna makundi matatu manne hivi ambao tunafanya nao kazi kama sehemu ya jamii. Tunayo misitu ya serikali za vijiji ambao tunafanya nao kazi kwa karibu kabisa kuhakikisha kwamba maeneo ya hifadhi ya serikali yanalindwa, kwa sababu yao wanakuwa na misitu yao pia. Lakini pia kwenye mambo ya bahari tuna vikundi tunaita BMUs, Beach Management Units. Hao tunawatumia nao kuhakikisha kwamba rasilimali za bahari zinalindwa kwa ajili ya manufaa yao, lakini kwa ajili ya manufaa ya taifa kwa ujumla. Lakini pia tuna kwenye wanyamapori kuna maeneo ambayo tunayaita Wildlife Management Areas, maeneo ya hifadhi, labda Selous. Vijiji vinavyokaa pembeni na Selous wanakuwa na maeneo yao pia wameyatunza kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori. Kwa hiyo wanakuwa sehemu hizo, lakini kwa nia njema kabisa ya kutunza ile eneo kubwa la Selous. Kwa hiyo kupitia maeneo hayo madogo madogo walionao, na wao pia wananufaika. Kwa hiyo huo ndio uhifadhi shirikishi tunaotumia kushirikisha jamii.
Na asante mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi hapa studio. Tunaye Dr. Severin Kalonga na Dr. Lawrence Mbwambo kutoka WWF. Hili ni shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira na wanyamapori. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutamalizia mazungumzo yetu.